Karibu katika Movie Recap na mimi ni Cruz Mastory. Usisahau kulike, comment, share na subscribe channel yangu. Leo nakuletea mzigo ambao unaitwa Jamson. Huu mzigo unaelezea maisha ya kijana fulani ambaye aliamua kujichagulia maisha yake na kwenda kuishi polini peke yake, ila kuna mabalaa yalitokea na yeye akaamua kuyakabili mabalaa pasipo uoga wowote. Mzigo wetu unaanza unaonyesha kwamba kuna majangili wameingia katika msitu ambao hawaufahamu, ila vile vile kuna jamaa anaonyeshwa kwamba yeye akiwa anaandaa mboga mboga alikuwa anaandaa karoti, kwa kuwa yeye aliamua kutoka mjini na kuishi polini kabisa peke yake bila kuwa na uoga wowote. Huyu jamaa alikuwa anajishughulisha na kilimo cha mboga mboga huku akiwa anafanya mambo mengine kijijini tu msituni. Ameamua kujichagulia maisha yake bila kuhofia kitu chochote. Na ukimwangalia vizuri jamaa anaonekana anajiamini sana na ni mtu ambaye ana confidence kubwa sana kuishi polini bila kuwa na uoga wowote. Sasa leo alikuwa anaamua kupika na kuandaa chakula chake. Alikuwa ameshaziandaa karoti, akakata zake kuni ili aweze kupika chakula kitamu. Akavunja vunja kuni, akapasua kuni vizuri ili mradi zimwezeshe katika maakuli, yani hapana maanisha katika chakula. Jamaa akabeba kuni ila akaamua atafute kitoweo, kwa kuwa leo aliamua ale nyama, alikuwa amechoka kula mboga mboga ambazo anazilima. Sasa aliingia msituni akiwa na bunduki yake, akamkamata sungura, akamnyonyoa vizuri na akaamua kumpika sungura. Alipika sungura pamoja na mboga mboga. Sasa akawa amejiachia na pika, moshi unatoka juu bila shida yoyote. Huku upande wa pili tunaonyeshwa kwamba kuna watu majangili wamevamia katika msitu. Ile kutembea tembea wakaona kuna sehemu kunafuka moshi. Walivyoona moshi unafuka, basi wakasema hii ni sehemu nzuri ya kwenda kuvamia. Kama unavyojua majangili huaga hawana sehemu maalum, wao kokote kambi kokote wanavamia. Majangili wakaamua kufuata ule moshi moja kwa moja hadi kwenda kule jamaa, ila alivyokaribia alamu zikaanza kulia ndani ya nyumba ya yule jamaa. Yule mwamba kumbe alikuwa ametega kamera katika msitu mzima, kwa hiyo kitu chochote ambacho kitachokuwa kinamkaribia basi anapata taarifa mapema. Na alivyoangalia kwenye CCTV kamera akaona kwamba kuna majangili anakuja na anakuja kwenye nyumba yake. Alichokifanya yeye akaamua kwamba kuimarisha ulinzi, kwa kuwa ashajua majangili ni watatu na njia ambayo anatokea. Akachukua bastola yake na akaamua kutoka nje. Ile kutoka nje pamoja na bunduki kuangalia hivi, akashangaa kuwaona magaidi wapo wamejificha, ila akawaambia kwamba naomba mjitokeze na mniambie mmekuja kufanya nini hapa kwenye nyumba yangu. Akatokea kiongozi wa magaidi akasema, sisi waga tuulizwe tumekuja kufanya nini, kwa kuwa sisi tunaamua kuvamia kokote na hakuna yeyote ambaye anaweza kutuzuia kwa kuwa sisi tuna nguvu. Ila jamaa akawaambia kwamba mkifanya lolote mimi nitawateketeza wote. Kiongozi wa magaidi akawa anamuona jamaa kama anatania hivi, kwa kuwa alikuwa muamini, afu anamuona kama mtoto mchele mchele tu hawezi kufanya lolote. Kumbe magaidi wengine walikuwa wamejificha. Ile jamaa anageuka tu hivi, mshale ukamkosa kosa, ile kurudi nyuma akampiga na bunduki gaidi mmoja na akaanguka chini. Gaidi akafa pale pale. Jamaa akakimbilia ndani haraka na kufunga milango yote na kuloki madirisha yote ili mradi ndani kwake pawe salama. Wale magaidi walivyojaribu kuvunja, huyu jamaa alikuwa amejipanga kishenzi, kwa kuwa nyumba yake ilikuwa ina full security na jamaa alikuwa yuko ndani anaangalia tu kwenye CCTV camera huku akiwa anahangaika kubomoa kuingia ndani. Jamaa akaona sio kesi, akawaambia kwenye redio, akawaambia kabisa, jamani, naomba muondoke, mkikaa hapa hadi usiku kiingia litawakuta jambo zito zaidi. Sasa wale magaidi hawakuamini, wakaona kama jamaa anawatania, jamaa anacheza, wakaamua wazunguke nyuma. Nyuma akaona kama kuna dirisha dogo liko juu. Yule kiongozi wa gaidi akaamua apande juu ili mradi apitie ile dirisha. Kumbe dirisha lilikuwa limetegwa misumari, jamaa alikuwa hajajua, ile kushika tu mikono ikatobolewa na misumari na kuanguka chini. Kulikuwa kuna mtego ukamtega, kwa hiyo akawa chini amebanwa na mtego mkali ambao ulikuwa unakaribia kumkata mguu, huku mikononi ana majeraha ambayo ameshika misumari. Yule gaidi mwingine alivyoona vile, akaona hii siwe kesi, kwa sababu akaona ameshindwa, akaamua kukimbia na kutoweka msituni. Sasa yule kiongozi alikuwa amebaki chini anahangaika na garagara, jamaa akatoka nje na akamweka chini ya ulinzi, akamwambia nilikwambia uondoke ukunisikia, sasa naenda kukumaliza zaidi. Kwa hiyo jamaa akamkamata yule kiongozi wa magaidi na akamwambia leo utakuwa ndo mwisho wako kabisa na hautopona. Akamwekea bunduki juu ya kichwa chake na akamtoa, akaenda kumfunga msituni, akasema ngoja giza liingie, kuna kiumbe atakuja atakumaliza, atakuangamiza. Ngoja giza liingie, kuna kiumbe atakuja kukuangamiza na hautopona kabisa. Jamaa akamfunga na akaingia ndani. Giza lilivyoingia akatokea kiumbe moja kama shetani hivi, akamrukia na kumlalua pale pale, ukawa mwisho.